Ukiona jezi yoyote ya mpira wa miguu, ukiona jezi, kwenye hiyo jezi ukiichunguza au ukiangalia vizuri, utakutana na logo ya mtu ambaye amedesign ile jezi au ameitengeneza. Ni lazima kote duniani. Kwa mfano Ulaya kule Manchester United, ukiangalia jezi yao hapa kuna logo ya Adidas, na maana wale ndio wamedesign na kuitengeneza ile jezi. Unafikiri unajua? Ukienda Man City kule, ukiangalia ile jezi yao kuna upande kuna logo ya mtu ambaye ametengeneza jezi, anaitwa Puma. Jezi ya Man City ina logo ya Puma, yule ndiye aliyotengeneza jezi, unaelewa? Tukifika kule Spain, ukiangalia jezi ya Barcelona ina logo hapa ya Nike. Wale Nike ndio ambao wamechukua tenda ya kutengeneza jezi za Barcelona, na ndio maana kuna logo yao hapa. Tukifika Tanzania, ukiangalia jezi ya Simba utakuta hapa ina logo ya nani, Diadora. Kwa hiyo wale Diadora ndio waliotengeneza jezi ya Simba, unaelewa? Kwa hiyo jezi yoyote duniani lazima iwe na mtu ambaye amedesign na kuitengeneza ile jezi, unaelewa? Lakini kama jezi yako haina mtu ambaye anaonesha ametengeneza hiyo jezi, tambua kwamba hiyo sio jezi, hicho ni kijola kama vijola vingine, unaelewa? Jezi yoyote kote duniani lazima iwe na mtu ambaye ametengeneza. Nimeona katikati hapa watu wanauliza, oh, kwa nini jezi ya Simba ina Diadora wakati mdhamini wa jezi ni Jayrutty? Jayrutty ni mdhamini wa jezi, lakini Diadora ni mtu ambaye amedesign ile jezi, unaelewa? Kwa hiyo tofauti huko hapo. Kote duniani jezi yoyote ya mpira wa miguu lazima iwe na mtu aliyotengeneza, na yule mtu aliyotengeneza ni lazima ataapia tu kwenye ile nguo au kwenye ile t-shirt. Iko hivyo wanangu. Kwa hiyo tuondoeni hii sintofahamu au huu shamba wa kutojua kwa nini Diadora ameapia kwenye jezi ya Simba. Nimewapeni elimu ya bure tu. Naitwa Master Code, kazi yangu ni hiyo, kuwatoa gizani na kuwaweka kwenye mwanga. Asanteni sana.